Amesema tayari CCM wana matokeo yao na akaeleza ile cheni ya nini ya wizi wa kula. Lakini Polepole mimi nilivyomwangalia ni kama mtu namheshimu sana, nashindwa kusema kama kachanganyikiwa, ni kwamba ni msomi asiyejua cha kufanya. Kwa sababu ndugu mtangazaji, yeye anasema alishiriki katika huo wizi, kasema na akaomba radhi.
Kwamba
Lakini kama kweli Humphrey Polepole ni mkweli, kwa nini amesubiri kipindi hiki cha rais huyu? Kama kweli ni mkweli, asingesema wakati ule.
Kipindi cha Rais Magufuli.
Wakati ule umeumiza watu, aje atuambie alizulumu wabunge wangapi na aliiba kula ngapi na ashiriki na kina nani na nani aliyemtuma na kwa nini alifanya kwa maslahi ya nani. La kwanza. La pili, Polepole hajui hata principles za mambo ya utawala. Kasoma political science, lakini utawala hajui. Katika utawala kaka, kuna kitu unapoteuliwa na rais unaapa. Kuapa unasema sintotoa siri. Sasa Polepole anatoa siri. Tuseme, sisemi kwamba yalikuwepo hayo mambo, nazungumzia kimfano. Anatoa siri.
Lakini anasema kwamba hii yote imesababishwa baada ya kutoa matamko mengi akiwaasa viongozi kubadilisha huo mfumo. Mwisho wa siku ameshindwa kubadilisha, ndio maana ameamua sasa kuja kulitupa kwa umma.
Kwanza muongo, hakutaka serikali ibadilishe mfumo. Mfumo gani serikali ibadilishe?
Wa uchaguzi.
Mifumo yote toka tunakuwa tunaona uchaguzi wa vyama vingi, mfumo ni huu. Toka wakati ule Mwalimu Nyerere yupo Zanzibar, yuko Mwalimu Seif Sharifu Hamadi, huku yuko Profesa Ibrahim Lipumba, yuko Mzee Mkapa, yuko sijui John Cheyo. Utaratibu ni huu huu. Polepole amwogope Mungu nawe mkweli. Je, tumuulize Polepole, hivi yeye angekuwa ndio kama waziri mkuu wa nchi angesema maneno? Aseme kama kweli ni mkweli. Angekuwa yeye Humphrey Polepole ni waziri mkuu, au angekuwa ni katibu mkuu wa CCM, au angebaki kwa nafasi yake ya katibu wa enezi na itikadi wa CCM, angeyasema haya? Ni wazi anayasema, watu wanasema msomaji aishi kutapatapa. Anayazungumza kwa sababu amekwama.
Unaamini kwamba Humphrey Polepole ana nia labda njema ya kuleta mabadiliko kwenye mfumo wa kiutawala kwenye nchi yetu, au ana ajenda yake binafsi?
Ni ajenda binafsi. Angekuwa na nia nzuri na ni muungwana na ni mtu, angeyasema toka wakati ule, akajiuzulu wakati ule akiwa kwenye neema. Mimi ningesema mtoto mkweli.
Lakini kwenye moja ya mapendekezo yake ameomba kabisa kwamba ili uchaguzi uwe wa amani na haki, ameomba kwanza Tume ya Huru ya Uchaguzi ibadilishwe mfumo wake uliopo hivi sasa, lakini pia ameomba mpinzani ambaye kwa sasa anashtakiwa na mahakama na serikali na jamhuri, Tundu Antipas Lissu aachiwe ili kusudi kuwe ndo akiamini kwamba ndo mpinzani halisi, na hawa ACT na vyama vingine kama Chaumma alisema si vyama halisi vya kiushindani, ni vyama vya kimkakati.
Mimi siwezi kuzungumzia kuhusu Tundu Lissu, jambo hili kwa mahakamani, lakini kwa sababu ni kiongozi wa kitaifa tunalisema. Tundu Lissu hata mimi sifurahi kukaa jela. Sababu ni binadamu. Na sio Tundu Lissu peke yake, wako hata watu wengi kule mimi sipendi wakae jela, ni binadamu. Kwa nini umpendelee binadamu wenzako mabaya? Sisi Waislamu tumeambiwa tuwapendelee wenzetu mema. Au sio bwana? Hata Wakristo wa Katoliki wanasema ipende nafsi yako, impende nafsi ya mwenzako kama unavyoipenda nafsi yako wewe. Ndio jambo la kwanza. Hata Yesu wakati anaondoka duniani anasema na kuachieni amani na upendo. Jambo la kuomba mwenzako apate matatizo ni mambo ya ovyo. Ni mambo ya ovyo. Lakini hata kama ninampenda Tundu Lissu, ninaomba kesho aachiwe au kesho kutwa, siwezi kusema nataka mambo matatu rais uyafanye haraka. Wewe ni nani mbele ya rais? Kwa nini kutaka wengine waachiwe unataka huyu tu? Mbona Mbowe alikaa miezi 8 jela hukusema? Mbona Tundu Lissu alipigwa bunduki na wewe ukiwa katika nafasi hiyo ukusema? Kuna jambo baya kama kumpiga mtu bunduki? Mbona ukusema? Wakati amekuja Tundu Lissu anataka kuondoka baada ya uchaguzi mdogo wa Mheshimiwa Magufuli, Tundu Lissu alitaka kumkamata, kama mnakumbuka, alipelekwa na escort ya balozi wa Ujerumani. Na yeye Polepole akiwa katibu mwenezi. Mbona kusema aachiwe Polepole? Kwa unaona ni namna gani ana maneno ya kufitinisha watu.
Kuna swali moja hapa nimelipata. Tunaelekea kwenye uchaguzi hivi sasa, na ni jambo kubwa sana ambalo kuanzia mwezi wa 9 mpaka wa 10 taifa litakuwa likizungumzia, kwa sababu tunakwenda kupata viongozi wetu ambao watatuongoza kwa muda mrefu kwa miaka 5. Wakati wa uchaguzi kumekuwa na matukio mengi ya ajali, nadhani pia umekuwa ukiyasikia ajali, wagombea wanafariki ghafla, wengi wakizihusisha na imani za kishirikina, amelogwa, amelogwa na wagombea wenzake.
Wewe ni mhubiri wa dini ya Kiislamu, lakini pia ni shehe ambaye unaweza ukatoa msaada kwa wagombea wakati wa uchaguzi huo. Nini ambacho unaweza kuwasaidia ili wawe salama kuepukana na hizi mambo ya kulogwa na wagombea wenzao, kupotea ghafla?
Kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu mtangazaji. Mimi sio kwamba nafanya kwa wagombea tu, watu wote, yoyote mwenye matatizo ya kichawi aje au ya kishirikina, tusitumie lugha, tupunguze ukali wa lugha. Lakini nataka niwaambie watu, wanadamu wote duniani wanaongozwa na vitabu vinne: Torati, Zaburi ya Daudi, Torati ya Musa, Injili ya Yesu Kristo, Qur'ani aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vitabu vinne. Na vitabu vinne vyote hivi vimekubali uchawi upo na wachawi wako na uchawi na athari na madhara. Mungu hawezi kuleta kitu kikawa na faida tu, au aweza kaleta madhara yakawepo katika watu pasipo na mbadala wa yale madhara. Kwa hiyo nataka niwaambie watu kwamba uchawi upo na unafanya kazi na watu wanalogana kweli, na sio wanasiasa tu, hata watu wengine. Watu wanalogwa, wanasalitiwa, wanadhalilishwa. Mimi nasema waje, nitawapatia mafuta haya. Hii ni zeti zaituni. Na nafikiri unaiona inavyong'aa. Zeti zaituni hii, unajua watu wanashindwa kuelewa kuna olive oil na kuna zeti zaituni. Olive oil inatoka Spain na Italy na inakuwa imechanganywa na mafuta ya alizeti. Wanaidilute kule kule wenyewe kiwandani. Na wamekuandikia kwenye ile dumu. Wamekuandika vizuri kabisa. Hii zeti zaituni inatoka Palestine ambayo ndio Israel ikiwemo. Mafuta haya yametoka kwenye miti mitukufu ya mizeituni. Dawa yake kubwa haya ni kupambana na ushirikina na uchawi. Mfano, hata wanasiasa, hata watu wa kawaida. Anaweza kuwa ni kijana kama hivi wewe handsome, kila ukifanya kazi upate pesa. Ukipata pesa haikai. Unakuwa na maradhi kila siku. Utamani kuoa wala mwanamke atamani kuolewa. Yaani anakuwa na maradhi yasiyotibika. Mara kichwa kinauma, mgongo, mara miguu, mara kifua, anaota usiku ndoto za kutisha, za kutisha kabisa. Mara anaota anafanya tendo la ndoa au anaingilia au anaingiliwa. Hayo maraibu yote, huo ni uchawi na ni shetani. Na kuna jini mmoja anaitwa kwa lugha ya Kiarabu anaitwa jini tayara. Jini tayara brother ni jini mbaya sana. Huyo jini hata uwe Marekani, wallahi anaweza kaluka akafika mpaka Marekani. Huyo jini ndio anayempanda washirikina, wachawi wote, wanga. Unajua watu wasifikiri kila anayeweza kuwanga basi anaweza kuwa mchawi.
Utofauti wake ukoje?
Yo, vizuri sana ndugu mwandishi. Mwanga ni mtu mwingine na mchawi ni mtu mwingine, ila hawa wote washirikina. Mwanga anaweza kuwa na wanga kuloga ajui. Mwanga ni yule anayetembea na jini mwenyewe anaitwa jini tayari. Yule jini ni jini wa kuruka angani. Yeye anampanda ndani ya dakika 2 kishafika Marekani, ameleta madhara na amerudi. Yule jini ameumbwa kwa moto, mwanadamu ameumbwa kwa udongo. Moto unaweza ukapenya sehemu yoyote. Sasa yule jini huwa anajibadilisha kwa vyovyote vile. Akifika ndio hapa mlangoni kwa wale wanga, ili mnataka kuja kuniwangia mimi, ila hapa mimi hamfiki, mkifika mnaumia. Kweli brother. Wanakuja mpaka hapo mlangoni. Akifika hapo mlangoni, yule mwanadamu anashuka, yule jini anajibadilisha kuwa kama moto au kama nyenyele. Ndio nasikia kwamba huyu ana dawa ya kufungua milango. Ana mwanadamu dawa, ni jini. Jini yule akishajibadilisha anaingia mpaka ndani, anafika anafungua mlango, anamwambia yule mtu wake apite, anakupulizia yule mchawi. Uff. Wewe unalala kama maiti. Anakutoa, anakuvua nguo, anakuchezea sehemu zako za siri, anacheza hivi na hivi. Basi mwana basi anaona lasa, anakulisha chakula cha kichawi, nyama za watu waliokufa anakulisha. Wewe asubuhi ukiamka tumbo mtumbo umejaa, unasema leo nimeota nakula nyama, la si tamu ya kumbe kweli ulikuwa unalishwa. Anakupulizia maradhi na kweli unapata ugonjwa usiotibika. Mara ukienda kupima mara sukari, mara pressure, mara sijui kansa, ukitibiwa hauponi, mara leo daktari haoni ugonjwa. Hayo ni maradhi ya kichawi ndio yanaingizwa hivyo. Huyo ni mwanga. Na kuna mchawi kuwanga hajui, ila yeye anajua kuloga. Akikuona kama hivi cheo umekaa zako hapo, umetulia zako, yakikuangalia tu hivi kuna uchawi wa macho. Akikuangalia tu hivi kisha kukonyeza umekwisha. Utamaliza waganga na mashehe uponi. Huo ni uchawi, huyo ni mchawi. Na kuna uchawi wa kulishwa. Watu wasifikiri kulishwa ni sumu tu, hata uchawi unachukua chakula unaweka tu hapa, unakula, anaweka uchawi. Sasa mafuta haya mabwana, unaweza kuwa unapaka asubuhi na jioni, kama mafuta ya kawaida, mwili wako unakuwa safi. Watu wa Ulaya na Warabuni tunatumia kwa DHL. Watu walioko Afrika tuko Dar es Salaam tunawatumia mikoani kwenye mabasi. Watu walioko Dar es Salaam tunafungua hapa ofisini kwetu saa 4 asubuhi, tunafunga saa 11 jioni. Watu wa dini zote, dua ni bure, hakuna malipo, analipia mafuta ya shilingi 20,000 tu. Tunapatikana Magomeni Kagera. Mtu yote anataka kuja Magomeni Kagera, akishuka pale petrol station ya Oilcom, pale ndio tulipo sisi. Ukifika petrol station Oilcom nipigie simu 0756 36 19 06. Hizo namba ukinipigia muda wote napatikana. Tanzania piga kwa kawaida, ukiwa nje tumia WhatsApp 24 hour, mimi WhatsApp yangu iko hewani, usio na wasiwasi.